Kukimbia kwa sababu Mungu wako ni moto ulao, atakuwa akikuzunguka usiku, mchana, asubuhi na jioni. Kwa vile vyote vitokanavyo na giza havitakukaribia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nuru yako itangaza, giza halitakutawala kamwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wangapi wanaamini maneno ambayo Roho Mtakatifu ameyatuma mahali hapa? Wangapi wanaamini?
Amina.
Wangapi wanaamini?
Amen.
Wangapi watakiri leo kwamba ni mwisho wa shida na laana, wa shida na changamoto nilizokuwa nikizipitia?
Amina. Amen. Amina. Amen. Amina.
Wangapi? Hebu nyosha mkono wakupiga, shangilia kelele za ushindi kama walivyoshangilia walipokuwa wakiukabili ukuta wa Yeriko.
Amen. Amina. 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 Amina.
Na wewe shangilia, paza sauti, piga kelele.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mungu amekuwa na huzuni sana, amekuwa na huzuni nyingi kwa maisha ambayo umekuwa ukiyapitia. Amekuwa na huzuni nyingi sana, ndio maana akasema, Baraka, Baraka, leo tuma ujumbe na kutuma ujumbe huu ufikishe bila kupunguza chochote. Ameiona haya macho ya mtu anaosikia. Iko sehemu ambayo Mungu anataka kupeleke na viwango vingine vya utukufu, utoke kwenye hiyo hali ya kudharauliwa, kama alivyokutana na Daudi machungani akamketisha kwenye kiti cha ufalme, ndivyo Mungu anataka kufanya na wewe siku ya leo, akutoe njiani, akuinue na kukuketisha na wakuu. Sijui tunaelewana vizuri. Ni mpango wa Mungu, ndio maana kaleta ujumbe huu, ili kwamba ukiuamini usipotee tena, ili kwamba ukiuamini usipotee tena kwenye zinaa, ili kwamba ukiuamini usipotee tena kwenye masengenyo, ili kwamba ukiuamini usipotee tena kwenye uongo.
Amina. Amina. Amen.
Kila dhambi inakupoteza. Mshahara wa dhambi ni mauti.
Amen.
Ujumbe ambao umeletwa ni ujumbe msafi. Hili ni neno la Mungu ambalo ni safi, ambalo linaingizwa ndani yako ili kwamba likutakase, likutakase. Neno la Mungu ni kweli, nayo kweli ndio yenye uwezo wa kutakasa, ni yenye uwezo wa kutakasa.
Amina.
Anasema watakaseni na ile kweli, na neno la Mungu ndio kweli.
Amen.
Leo Mungu ametuma neno lake mahali hapa ili kwamba likutakase, likufanye kiumbe kipya, ili kwamba ya kale yasiwe na nguvu tena juu ya maisha yako. Haleluya! Mshahara wa dhambi ni mauti.
Amen.
Huu ujumbe kama unaendelea kutenda dhambi haukuhusu. Kama wewe umeng'ang'ania uzinzi, uongo, uasherati na kila aina ya uchafu, huu ujumbe hautakusaidia kitu chochote tena. Baada ya kusikia utakuwa umelaaniwa zaidi, maisha yako yatakuwa mabaya zaidi yalivyokuwa mwanzo, kwa sababu utakuwa umeshupaza shingo lako. Ukishupaza shingo lako lazima livunjike. Una neema kubwa sana kusikia ujumbe huu, lakini una laana kubwa sana kusikia ujumbe huu afu usifanyie kazi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Mungu anasubiria ubadilike ndio akutumie kwenye viwango vingine tena.
Amina.
Mungu anasubiria ubadilike ndio aingie ndani yako. Ukichafua hekalu la Mungu anakuharibu. Haleluya! Ninyi ni hekalu la Mungu aliye mtakatifu, hivyo inapaswa kuishi maisha matakatifu. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana Mungu, hapana mtu yeyote ambaye anaweza kumwona Mungu pasina kuwa nao, kuingia ufalme wa Mungu pasina kuwa nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Unataka muone Mungu kwenye maisha yako, safisha moyo wako, safisha moyo wako, achana na uchafu, achana na uzinzi, achana na uasherati, uvijana, achana na kila aina uchafu wako ukiuendea, acha uovu wako wote, maana mshahara wa dhambi ni mauti.
Amina. Amina.
Kila dhambi unayoifanya inaiarika mauti kwenye eneo fulani. Unaweza usife kifo cha mwili siku ya leo baada ya kutenda dhambi, lakini ukawa umekaribisha magonjwa milioni 100 ndani ya mwili wako kwa kutenda dhambi moja. Sijui tunaelewana?
Amina.
Sijui tunaelewana? Ni dalili mojawapo ya mauti ni magonjwa.
Amen.
Magonjwa ni viashiria fulani Kwa ajili ya mauti ambayo iko mlangoni inakuwa ikikumendea. Haleluya!
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Msichana watambee mauti. Mungu anataka ujitakase, ujitakase, uache uchafu, uache uchawi, uache kuendelea kwenda kufanya ushirikina, uache kuendelea kwenda kwa waganga waganga. Kuna wengine bado wako na mioyo migumu, wanaendeleza uchawi hadi makanisani. Roho Bwana anena waziwazi, anakuonya ukiendelea kuwa mchawi baada ya kulisikia neno hili, hakika utakufa. Mauti inakukaribia, lazima itakumeza. Ametangaza wazi wazi, kama mwanzoni ulikuwa haujui, baada ya kuwa umeyajua haya, neema ya kukubeba na kukushikilia imeisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ukishajua hayo, neema imeisha. Neema ile kwa ikikusababishia unatenda dhambi, hauoni madhara yoyote. Ukishajua ukweli, neema inakuwa imeisha. Ujue neema inafanya kazi pale ambapo unafanya kitu ambacho hukijui. Ndio maana Yesu Kristo akiwa msalabani aliwaambia kwamba wasamehe, kwa maana hawajui walitendalo. Kwa kama hujui ulitendalo, kuna neema inayokustahilisha maisha hata kama unaendea njia za mauti. Sijui tunaelewana?
Amina.
Kuna neema itakayokustahilisha maisha hata kama unaendea njia za mauti, kutokana na kwamba haujui tu ulitendalo. Ukishakujua ulitendalo, utapata mshahara wa uovu wako wote kikamilifu, kwa sababu unafanya kitu unachokijua. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu hata kutendea mema tu ukiwa bado hauna utu wema. Haleluya.
Amina.
Usitazamie Mungu akutoka kwenye vifungo hivyo ukiwa bado huna utu wema, alafu unataka akutendee wema. Utu wema ni tunda la Roho Mtakatifu. Utu wema, utu wema. Kama una utu wema, usitazamie mema, kwa sababu mema yanakaa ndani ya utu wema. Haleluya. Kwa ndani yako kama hakuna utu wema, wema hauna mahali pa kukaa ndani yako.
Amina.
Kwa hiyo utakuwa unastahili ubaya mwanzo mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ukiwa na utu wema utavuta wema ndani yako. Ukiwa na upendo utavuta upendo ndani yako. Haleluya. Lakini ukiwa hauna, kama una utu mbaya, utavuta mauti, utavuta mauti ndani yako. Kwa mauti anakuwa na uhalali wa kufanya chochote ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Unaweza kutoka kwenye hiyo hali, unaweza kutoka kwenye hiyo hali.
Amina. Amina.
Shughulika na tabia zako, shughulika na mienendo yako, shughulika na ukawaida wako. Ule ukawaida wako ndio umealika hayo matatizo yote unayoyapitia. Hivyo namna unavyoishi ndivyo vimealika hiyo hali. Uko hapo ulipo kutokana na namna ambavyo umekuwa ukiishi. Unapoishi ni mbegu, namna tunavyoishi ni mbegu inayoamua tuweje siku ya kesho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukiishi maisha ya uovu na uchafu na nini, maana unapanda mbegu mbaya. Huko mbele utakutana na magonjwa ambayo yatakuondoa na utakuwa na msaada wowote.
Amina.
Hata ukiombewa maombi ya namna gani, hautaweza kutoka kwenye hali hiyo. Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wangapi wako tayari kujikana na kubadilika? Wangapi wako tayari wanataka hali zao zibadilike?
Amen. Amina. Amen.
Wangapi wako tayari kubadilisha hali zao?
Amina.
Kama uko tayari kubadilisha hali yako, uwe tayari na kubadilisha na mienendo yako, maana hali yako ni mazao ya mienendo yako uliokuwa ukiishi.
Amina.
Usipobadilisha mienendo yako, hali yako haiwezi kubadilika. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe.
Amina. Amen.
Usipobadilisha moyo wako ukautakasa kwa neno la Mungu, ukiwa ni mtu ambaye umezoea kusomewa vifungu tu kwenye ibada, lakini ukishatoka hapa hauna habari tena na Mungu. Biblia yako inaitunza kwenye kabati, hutaki kuiona tena mpaka Jumapili. Usipobadilisha hiyo hali, hali haiwezi kubadilika, itabakia kuwa hivyo hivyo. Haleluya. Ni Roho wa Mungu anayesema na wewe waziwazi, anataka ubadilishe kwanza namna ulipokuwa unaishi, uishi maisha ya waliojikana ndio uweze kumfuata Kristo, maana amesema atakaye kunifuata ajikane kwanza mwenyewe nafsi yake.
Amina. Amina.
Sijui tunaelewana? Yesu Kristo ameutuma ujumbe kwamba ujikane, uache mienendo mibaya, maana hiyo mienendo mibaya ndio inayokuwa ikivuta ubaya, ila mienendo mizuri ndio inayovuta utu wema.
Mienendo miema ndio inayovuta utu wema. Mienendo mibaya inavuta mauti, inavuta magonjwa, inavuta laana, inavuta mapepo yanakaa ndani yako. Mapepo hayawezi kukaa mahali penye nuru. Na tunaelewana vizuri? Ukiona mapepo yanapata uhalali wa kukaa hadi ndani yako, ujue nuru yako imefifia kabisa, ni giza zito. Kwa giza limealika giza, giza linaalika nguvu za giza zinakaa ndani yako, zinaendelea kukutawala na kuendesha isivyostahili. Kwa ni kwamba hali yako ibadilike, inabidi uwashe nuru, nuru yako iwake, nuru yako iwake sana, nuru yako iwake sana, ndipo itaweza kutokomeza giza. Nuru yako isipowaka sana, ukiendelea kuwa mtu wa uzinzi, lazima mapepo yaje ndani yako yaishe. Uzinzi utawalika mapepo, utaalika mapepo, majini, mahaba itakuwa ikikaa ndani yako. Kile unachokigusa hakitafanikiwa kamwe, kwa sababu wewe ni hekalu la nguvu za giza. Sijui tunaelewana vizuri, wana wa Mungu? Sijui tunaelewana vizuri, wana wa Mungu? Mungu analipenda kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anakupenda zaidi wewe ambao umeusikia ujumbe huu, anataka ubadilike. Amekuandalia hatima iliyo yenye ukuu ambao huwezi kuelezeka, lakini anashindwa namna ya kuupitisha na kuingia ndani yako, kwa sababu ndani yako bado kuna giza. Matendo yako yanaalika giza tu, mawazo yako yanawaza mambo ya ajabu ajabu tu. Mungu anataka abadilishe hali yako kwa kuanza na badiliko lako wewe mwenyewe. Mungu awabariki. Ujumbe wangu nimemaliza kama Yesu Kristo alivyonituma, hivyo nitaenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii ambayo alikuwa amenikirimia. Bwana Yesu.